Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwanafunzi wa chuo cha St. John aliyefahamika kwa jina la Winifrida Michael mwenye umri wa miaka 24, huku chanzo cha kifo hicho kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Taarifa kamili imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Akiongea na Dodoma TV kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwanafunzi huyo, ambapo amebainisha kuwa mwanafunzi huyo ameuawa kwa kuchomwa na kisu chenye ncha kali tumboni, tukio lililotokea Septemba 7, 2022.
Ni sahihi, tukio la mauaji lipo na lilipotea tarehe 7 mwezi wa 9 majira ya saa 4 huko mtaa wa Kikuyu Mission. Kuna mwanamama mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Winifrida Michael, yeye ana miaka 24, ni mwanafunzi wa St. John's University na alikuwa anasomea diploma ya maabara. Huyu Winifrida aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni na mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Julius Gervas. Julius Gervas yeye ana miaka 26 na ni medical laboratory katika ya Bihawana. Huyu ni Msukuma, lakini kiini cha tukio hili inasemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tumemkamata, ila kwa sasa hivi yuko hospitali ya rufaa Dodoma akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Baada yeye mwenyewe baada ya kufanya ile tukio, basi akawa amejifungia kwenye chumba cha huyu marehemu, na yeye akawa amejeruhi kwa kutumia kitu cha kali maeneo ya tumboni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na yeye anaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya nani hapo hospitalini hapo kwa ajili ya kupata matibabu, lakini bado tunaendelea na uchunguzi ili basi mwisho wa siku na yeye akishapata nafuu hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Nimebisha hodi ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kukutana na muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Stanley Mahundo, ambapo amebainisha marehemu Winifrida alipokelewa hospitalini hapo akiwa katika hali mbaya, na alipofanyiwa uchunguzi alionekana ameshapoteza maisha.
Majeruhi ambaye wa kike anayeitwa Winifrida Michael, umri wa miaka 24. Majeruhi huyu aliletwa hospitalini kwetu kwa maana ya kuja kupata matibabu. Baada ya uchunguzi ilionekana kwamba majeruhi huyu alikuwa amepoteza uhai. Kwa hiyo sisi kama hospitali, majeruhi alichukuliwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya taratibu nyingine za maziko marehemu huyu. Kwa hiyo ndugu na jamaa wanaendelea na taratibu nyingine za kuendelea mazishi, lakini ni kweli tulimpokea akiwa ni mgonjwa. Sisi kwetu tupokea mgonjwa akiwa amejeruhiwa maeneo ya mwili, lakini baada ya uchunguzi iligundulika kwamba amepoteza uhai. Kwa hiyo nitoe wito kwenye jamii, tutumie matatizo kutatua matatizo kwa njia isiyokuwa ya kupigana, ambayo naamini kabisa kila jambo halinaga suluhisho yake.
Julius Gervas mwenye umri wa miaka 26 anatuhumiwa kutekeleza mauaji hayo, ambapo kwa hivi sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma mara baada ya kujaribu kujiua baada ya kufanya tukio hilo.
Julius Gervas naye ni mmoja kati ya majeruhi ambao walifika katika kitengo chetu cha magonjwa ya dharura, na mgonjwa huyu kweli alipokelewa na atapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hali yake inaendelea vizuri na matibabu yameshafanyika na anaendelea na matibabu kama ambavyo tumepanga kumfanyia.
Alfred Bulaya, Dodoma TV.